Safari ya Stephane Aziz Ki na yenyewe sasa hivi iko mlangoni, japokuwa tayari unaambiwa hodi hodi kutoka kwa wekundu wa Msimbazi, tayari wameshaanza yale mashinikizo ya kumhitaji aweze kwenda katika klabu ya Simba, ila kiwango anachokionyesha kwenye klabu ya wananchi mpaka sasa hivi uongozi na hata pia kile kikao kilichoweza kufanyika kilikuwa kinawajadili watu wawili wa msingi, Stephane Aziz Ki pamoja na kocha Miguel Gamondi, ambapo katika dirisha kubwa la usajili kwa mwakani kuna 80% ya kuachwa kwa watu hawa wawili endapo kama watakuwa na viwango vile vile. Kwa Stephane Aziz Ki kama ataendelea kuwa na kiwango kibovu, kuna 100% ya kuachwa na klabu ya Yanga, ila pia kwa kocha Miguel Gamondi kama na yeye atakuwa na performance mbaya katika ligi ya ndani pamoja pia na klabu bingwa, basi nikufahamishe, yani tu utakumbuka maneno yangu, dirisha kubwa la usajili ni lazima mwamba ang'oke, na hata Stephane Aziz Ki naye pia ajiandae. Hivyo unaambiwa tayari kwa baadhi ya wadau wa soka wa wekundu wa Msimbazi na wanachama wameshaanza kutamani kwamba Stephane Aziz Ki aweze kumalizia mpira wake na aweze kumaliza pia katika nafasi ya kuchezea wekundu wa Msimbazi. Wanatamani kuweza kupata radha nyingine, radha mpya ya Stephane Aziz Ki kutokea klabu ya wananchi kwenda kwenye klabu ya Simba, na wanachotaka kukifanya ni kama kile walichoweza kufanya klabu ya Yanga kuweza kumchukua Clatous Chota Chama. Hivyo na wao Simba wanataka kulipiza kisasi na wao wamchukue Stephane Aziz Ki ili mradi na yeye aweze kuja kuwaumiza katika kumalizia soka lake katika ligi ya NBC. Cha msingi tukutane kwenye comment na ushauri na maoni tofauti tofauti, ila unachotakiwa kufanya ni kuendelea ku keep in touch na Hatuboy Media na usisahau kuweza kusubscribe.